You are watching to BW Media. Stay informed.
Wali rabbana hamidin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waumini wa dini ya Kiislamu bado wanaendelea na utaratibu wao wa funga katika mwezi wa Ramadhani. Hivi karibuni wakazi wa Magomeni A waliandaa futari, wamealika baadhi ya viongozi na waumini wa madhehebu mengine. Miongoni mwa watu ambao wamealikwa ni waumini na wachungaji kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato. Katika futari hii, dhana kubwa ambayo imezungumziwa hasa ni umoja na ushirikiano bila kujali itikadi, tamaduni, ukabila, ukanda na namna yoyote ambayo inaweza ikawatenga watu katika jamii.
BAKWATA bado haiwezi kubeza mshikamano. Ukipatikana mshikamano katika namna yoyote, maana yake sasa natengeneza amani, na msisitizo wa BAKWATA siku zote amani, amani, amani.
Niwaambie tu viongozi wenzangu mliotangulia kusema, Mwenyezi Mungu awajalie heri.
Amen.
Kwa kuwa mmetuambia maneno ya kutujenga na kutuimarisha katika maisha ya leo na yajayo. Moja, katika ulimwengu wa dini tuna vitabu vikubwa viwili, navyo ni Qur'ani tukufu ya Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
pamoja na Biblia takatifu ya Isa bin Maryam
alayhi salam. Salam.
Vitabu hivi ndivyo vinavyotumika katika ulimwengu wa dini, ulimwengu mzima. Kinyume na hapo, wewe ni mpagani. Tuna vitu viwili katika vitabu, tuna majengo mawili, msikiti na kanisa. Kwa hiyo kama huingii msikitini, unaingia kanisani. Kama huingii kokote pale, wewe unaabudu mizimu. Na Qur'ani inasema anayeabudu mizimu si njia ya haki ya Mwenyezi Mungu.
Takbir.
Kwa hiyo basi, mkiona tumekuja Waadventista wa Sabato, tumeketi meza moja na Waislamu, ni kwa kuwa Biblia takatifu inasema Muhammadi na Isa ni mitume, na kupitia baba wa imani Ibrahim tunamkuta Isaka na Ishmael, watoto wa baba mmoja wasiofahamiana. Kwa hiyo sisi ni ndugu, na ndio maana jioni ya leo tuko hapa. Huenda huko nyuma miaka iliyopita, shehe wangu, hatukujua, lakini ikiwa mabadiliko yamekuja na tumesoma tukaelewa, ndio maana tumeketi hapa. Na mimi nasema umoja huu na maridhiano haya yadumu daima milele.
Amen. Amen.
Siku moja tutakapokuwa tumefika kwenye pepo ya Mwenyezi Mungu, nataka niwahakikishie tutaketi hivi, alafu ndipo tutakumbuka kwenye kamera ya Mwenyezi Mungu hili tukio litatokea, alafu tutashikana mikono, tutapongezana, tutasema tulikuwa na haki ya kuketi pale Magomeni A. Ndugu zangu, mwanadamu ameumbiwa ibada. Ikiwa wewe mwanadamu hufanyi ibada, unamkosea Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu hiyo zile jitihada zako za kuitafuta pepo si rahisi kuipata. Ibada na zaka na sadaka ndizo zitakazofanya tukanyage pepo, si kufuturu. Na ibada yoyote inaambatana na futari na mfungo, maana katika mfungo tunahesabiwa thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Kila anayefunga katika kweli thawabu yake ipo. Sasa huwezi kufunga ukafuturu alafu usifanye ibada. Na ndipo nilikuwa nawaambia watu, inakuwaje kwenye Kwaresma ulioisema, wakienda kwenye sherehe hiyo utaona makanisa yanajaa mpaka barabara zinafungwa. Lakini siku za katikati Makanisa yako meupe, ni midundo tu. Hawa watu wako wapi? Mpaka siku ya Kwaresma nilikuwa naongea na Waislamu kule Tandahimba, nikawaambia tuache unafiki,
Wahi.
tuache unafiki. Tutaenda kufungulia, tutakuwa na Idi. Ni Alfitiri, ni Alhaji?
Fitri.
Alfitiri. Mtaona misikiti itajaa. Hao wanaokuja huko bila shaka mimi ni waite wanafiki, Mwenyezi Mungu anisamehe. Kwa kuwa ibada ulizozisema wewe hawaonekani, tarawih hawaonekani, magharibi hawaonekani, isha hawaonekani. Hata Muislamu mwingine humu Qur'ani ndani hana, lakini kanzu na baraka shehe anayo. Pepo gani tunakwenda? Hata Waadventista wa Sabato wa Kristo nawaambia, nimekuja nao hapo, simameni rafiki zangu, nimekuja nao hao ni wawakilishi. Tuna shughuli nyingine inaendelea pale, hawa ni baadhi. Huwa nawaambia nyinyi kwenye ibada mnakuwa wapi? Sisi Waislamu na nyinyi hatuachani ndugu zangu, mnielewe vizuri. Hata mimi nimefuturu hapa, si kwamba nimekula hiki chakula free, nimefunga.
Alhamdulillah.
Leo ni mimi kwangu naita ni siku ya 10. Nimefunga, namlilia Mwenyezi Mungu mambo yangu fulani katika kujiweka wakfu karibu na Mwenyezi Mungu. Ibada ni jambo la msingi sana. Watu hawaonekani makanisani, hawaonekani misikiti. Mpira ndio shughuli ya mjini, tamthilia, comedy. Kuna mtu hapa ukimuuliza yuko kwenye season ya 6,005, lakini msikitini hajatoa hata 100 sadaka. Ukimuuliza anakuambia shehe, sina. Una mbona unanunua unanunua nani sozi? Unanunua sozi nini nini? Season unanunua. Hizi za season zinatoka wapi? Na wewe kwenye msikiti uchangie hata sadaka. Kuna kiongozi anatakiwa asafiri hapa, gari haina mafuta, hana nauli hata ya bodaboda, umeweka mfukoni. Ungemsaidia angeenda kuwasaidia wengine kule wamuone Mwenyezi Mungu kupitia kwake, maana wewe huendi kufika kule. Kwa hiyo ndugu zangu, ibada, kupendana, kutakiana amani, kuombeana dua, hiyo ndio dini. Ukimwona mwenzako ana changamoto, ingia kama ni ya kwako uibebe. Hiyo ndio dini. Na Mtume akiwa anawaambia maswaiba wake, soma zile hadithi za Mtume, ile sura ya pili, akiwa ameketi na maswaiba wake anawaambia, kama hatutapenda kushirikiana na wengine na wale walioko hali ya chini kabisa kuliko wewe au mimi, hatuwezi kuiona pepo. Kuna mtu ana siku mbili hajala, shehe wangu, alafu unapita na gari mvua, unamwagia mpaka na maji na matope. Ukiulizwa anasema nawahi masjidi. Unawahi masjidi? Si unafanana na wale jamaa waliokuta mtu amepigwa, ameumizwa, yuko chini anagaragara, anapita pembeni, anamkodolea macho, anaulizwa anasema nawahi kanisani. Akaja wa pili, akaja wa tatu, wa nne ndiye aliyeitwa Msamaria mwema. Maana alipofika akasimamisha punda wake, akashuka, akamtazama, akamfunga vidonda vyake, akampaka na mafuta, akampandisha kwenye punda, akambeba, akampeleka kwenye nyumba ya hospitali, akawaambia mtibuni na kwenda, nikirudi nitalipa. Hiyo ndio dini. Hata ukiwa msikitini unakwenda Allahu Akbar, inaenda moja kwa moja mpaka kwa Mwenyezi Mungu.
Wahi.
Na mimi nikiingia msikitini nikisema Bwana Yesu asifiwe, wakisema amen, ina maana nilimkuta mtu nikamsaidia. Hiyo ndio dini. Yakobo anasema dini iliyo nzuri na njema mbele ya Mwenyezi Mungu ni kuwahudumia yatima, wagonjwa na wajane na wasiojiweza. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu wa Magomeni na wengine, mimi kwa niaba ya mwenyekiti wangu wa jimbo, ninapokuwa hapa ninamwakilisha yeye, Amon January Sikazwe, pamoja na mwenyekiti wa Union mchungaji na daktari Godwin Lekundayo. Ninasema haya nikiwa na imani kabisa kwamba ninatambua umoja tulio nao katika hizi dini mbili, hasa kanisa la Waadventista wa Sabato mkoa wa Mtwara.
Maana mimi nasimamia mkoa pamoja na msikiti huu wa Magomeni, tumekuwa tukishirikiana katika shughuli kama hizi na mambo mengine mbalimbali huko katikati ya jamii.
Amen.
Tunaposikia kuna msiba mahali huwa tunafika, na kuna mzee amepita hapa, sijui ameelekea wapi. Huwa tunakutana kwenye mikutano ya mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya kama viongozi wa dini, na tunazungumza haya kwamba hatupaswi kubaguana. Sisi ni ndugu, alafu sisi ni binadamu, tumeumbwa na Mwenyezi Mungu. Udongo uliomuumba Muislamu ndio uliomuumba Msabato. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hakuna sababu ya kubaguana mashehe zangu. Kwa hiyo jioni ya leo nina furaha kubwa sana, siku hii nikiitamani. Leo nimekuwa hapa, nimeketi meza moja na viongozi wangu, ninamshangilia Mwenyezi Mungu.
Amen.
Basi kwa kusema hayo, niwatakia amani Bwana katika funga yenu. Mungu awajalie heri na baraka katika funga yenu na awapatie thawabu kabisa, na siku moja tukikutana kwenye pepo tutakumbukana.
Amen.
Lakini tusiishie hapa katika mengi na mengine, tuitane. Tuko tayari kushirikiana na sisi tukileta mwaliko, njooni pale karibu na TRA ndiko tunakotokea.
BWTV, BWTV.